Mimi naitwa Mhandisi Mohamed Besta na ni mtendaji mkuu wa Wakala wa Barabara Tanzania. Niko hapa leo katika siku ya Samia Connect hapa katika mkoa wa Arusha. Dhamira ya hili tukio la aina yake katika mkoa wa Arusha ni kuwaunganisha wananchi na serikali yao na kutoa taarifa ambazo serikali inazifanya, hasa shughuli za maendeleo ambazo taasisi zetu za serikali zinafanya. Sisi katika TANROADS tuna ushiriki wa hali ya juu vile vile kama mnavyoona, na dhamira yetu ni kuonyesha jinsi miundombinu ya barabara na madaraja katika mkoa wa Arusha na Tanzania kwa ujumla inavyotekelezwa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ni moja kati ya sekta ya muhimu sana ambayo wananchi wangependa kujua nini kinaendelea katika nchi yao, na hivyo wananchi kuona yale ambayo serikali inayofanya kwa maana ya kuleta maendeleo katika nchi. Katika mkoa wa Arusha tuna miradi mikubwa mitatu ya kitaifa. Mmojawapo ni mradi wa kutoka Arusha Moshi mpaka Holili ambao utafadhiliwa na serikali ya Japani, lakini vile vile kuna mradi wa ujenzi wa kiwanja cha ndege Lake Manyara, na vile vile kuna ujenzi wa barabara ya kutoka Arusha kwenda Kibaya ambao katika mradi huo kilomita 70 ziko ndani ya mkoa wa Arusha. Kwa hiyo utaona kwamba miradi inaendelea mbali ya miradi mingine ambayo kutokana na mvua zisizo za kawaida za El Nino za mwaka 23 24 na baadaye hata 24 25, serikali kupitia Benki ya Dunia ilipata fedha ambazo ni takriban shilingi bilioni 14 ambazo zimeenda kufadhili ujenzi wa makalvati na madaraja mawili. Kwa hiyo katika mkoa wa Arusha tumenufaika na hiyo katika barabara ya Arusha Namanga kwenye mradi wa SEC, lakini katika barabara kuu ya kutoka Arusha kwenda Kia ambako ndo kuna mpaka katika mkoa huu wa Arusha. Kwa hiyo serikali iko macho na serikali itaendelea kufanya kazi kwa bidii na wananchi ili kuhakikisha kwamba wanaona zile kazi ambazo taasisi kama ya kwetu ya TANROADS inaendelea kuzifanya. Rai yangu ni mbili. Kwanza, tuzitumie barabara kwa wale wenye makampuni ya usafirishaji, tusizidishe uzito wa magari kupita kiasi. Tushirikiane na serikali kuitunza miundombinu ambayo inajengwa kwa gharama kubwa. Lakini vile vile kwa wananchi wa kawaida ambao ni watumiaji pia wa barabara, kwa maana ya kupata usafiri kwa kutumia mashirika ya usafiri au makampuni ya mabasi, pamoja na wananchi wengine katika maeneo ambayo barabara zinapita, watunze road furniture, samani za barabara kama zile ambazo zinazoonyesha usalama barabarani, wasizingoe wakaenda kuzitumia kwa matumizi mengine. Lakini vile vile rai yetu kwa wananchi wote wa mkoa wa Arusha na Tanzania ni kwamba tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba barabara zetu zinaendelea kudumu na tuzitumie katika kujiendeleza kiuchumi na hivyo kuleta maendeleo katika nchi yetu.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu tumeweza kukusanyika kwa pamoja katika jambo la kihistoria kwa mkoa wetu wa Arusha na mikoa ya jirani. Ni jambo la historia kwa sababu tumeweza kuona uhalisia wa Tanzania Samia Connection, kwa sababu kweli connection tumeipata. Wajasiriamali wameweza kubadilishana namba, wajasiriamali wameweza kuuza bidhaa zao kwa wageni wa maeneo ya karibu ya nje ya mkoa wa Arusha. Kwa hiyo thamani ya neno connection tumeliona na tumejivunia sana wajasiriamali kuweza kupata riziki ya pamoja kuliko ile ambayo tunafuata masoko kwa sehemu tofauti tofauti.
Tumepata faida kubwa kwa sababu tulikuwa tukikaa kijiweni hatupati manufaa ya kupata wateja, lakini kulingana na hili tamasha la Mama Samia Connection tumepata wateja kwa wingi zaidi na tumenufaika, tumepata mazingira ya kupata mahitaji ya familia.
Nashukuru kwanza kwa tamasha hii